Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Uncle SHAMTE pamoja na Diamond na Tiffa.
Yeah. Okay. Familia hiyo.
E bwana, familia hii bwana, mtu na baba yake, mtu na babu yake,
Baba mjukuu. Okay. Yeah.
babu mlezi na baba mlezi, au sio?
Yeah, kabisa. Familia tunasema.
Familia.
Uncle SHAMTE unajua huwa anamuelewa sana Mondi na anamheshimu. Anasema Diamond ananiheshimu na mimi pia namheshimu. Unajua kipindi kile ile siku ya Juma Lokole anasema kwamba hapa aliandika, alikuwa anatania kwamba hivi, alikuwa anauliza vipi ni wapi magari Diamond alikuwa anamnong'oneza akasema hapo alikuwa ananiambia magari mangapi leo nitoe baba. Anamtania zile, unajua zile utani utani.
Kwamba
Uncle SHAMTE alikuwa anamnong'oneza Diamond alikuwa anamnong'oneza Uncle SHAMTE. Alafu Uncle SHAMTE anakuambia hivi, hapa alikuwa ananiuliza baba nitoe magari mangapi leo? Kwa maana yake ananiheshimu pia mimi namheshimu. Kwa maana yake wanaheshimiana.
Okay.
Ya ni familia ambayo ina upendo.
Kwamba mpaka magari ambayo Diamond anataka kutoa pale lazima amuulize kwanza baba.
Amuulize baba, baba nitoe mangapi leo?
Utani lakini.
Ulikuwa ni utani ule, sasa kama alimuuliza.
Okay.
Ulikuwa ni utani. Kwa maana yake familia kama familia.
Ya, wanapendana bwana. Unajua mwanzo pale Diamond alikuwaga kama kulikuwaga na story story, mara Diamond sijui amuelewi, apendi sijui ni nini awe pale sijui nini, lakini mwisho wa siku mambo yakakata na sasa hivi ni peace and love, au sio?
Mzee wake. Yeah. Kabisa kwa wote.
Bwana, Diamond yuko kule South Africa na kitu ambacho Uncle SHAMTE kakiposti ni hiyo picha ambayo unaiona hapo, na kama tunavyofahamu kabisa kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady, moja kati ya watu ambao wanatamani sana hawa watu waweze kurudiana ni Uncle SHAMTE.
Okay. Kabisa.
Uncle SHAMTE ni moja kati ya ombi lake kubwa. Hata pale awali kipindi Zari amekuja Tanzania alionyeshaga hiyo tamaa ya kwamba bwana yeye hataki kuwa mshauri sana wa vitu vya mahusiano ya watu, lakini anasema Mungu ana kusudi lake kwa hawa watu wawili.
Ana kusudi lake. Okay.
Unaona, kwa kusema hivyo tu manake unaona kabisa kwamba Uncle SHAMTE anatamani sana, anawishi kwamba one day hawa watu waweze kurudiana.
Anawishi. Okay.
Sasa Uncle SHAMTE hapa amepost hapa Diamond akiwa na Tiffa na kuja na kusema kwamba kama unataka kujua akili au mawazo ya mtu basi sikiliza maneno yake
Okay. Kwamba ujue kwamba akili yake ni ipi, mawazo yake ni yapi. Kwa kuongea utajua huyu hapa anamaanisha kitu fulani.
kwa kuongea. Na kama unataka kujua nyoyo za watu sikiliza au angalia matendo yao.
Matendo. Sawa sawa. Kwa matendo ndo yanajua kwamba mioyo yetu ipoje. Okay, matendo ndo yataonyesha kwamba hivi hawa watu wanapendana au hawapendani.
Hao wapendani.
Kwa hiyo maana yake kwa kumaanisha hapo sasa hiyo picha ambayo Diamond na mtoto wake anataka kuambia kwamba kwa jinsi Diamond na mtoto wake walivyokumbatiana, mioyo yao, action yao, yani hicho kitendo cha kukumbatiana vile baba amemkumbatia mtoto na mtoto amemkumbatia baba.
Action.
Kwa kitendo hicho kimeonyesha kwamba mioyo yao ina upendo hali ya juu sana.
Unapatana na kwenye akili au mawazo ya mtu kwa kuangalia maneno yake.
Okay.
Ukiangalia Diamond ambavyo waga kila siku anamwandikia na kusema bwana huyu ndo my queen.
Mtoto wake. Okay. Miss you.
Sijui my miss world na vitu kama vile.
Miss World, yeah.
So hapa huyu hapa akasema kwamba the bond is really true affection and the definition of love from father to his daughter. Mashallah, very touching shot. It tells a lot. Huyu mwingine anasema kwamba kumbe Diamond ni Kristiani, nimeona kwa sikio lako bwana, kale ka msalaba kale. Yakaja akasema kwamba si kila msalaba ni msalaba wa kanisani bwana. Kwa sababu kwamba baba na mwana wamesuka yebo yebo.
Watu waga na mambo. Baba na mama ameshika ebo ebo.
Baba na mwana.
Na okay, baba na mwana kajua mama. Okay.
Yeye mwingine anasema kwamba mashallah, kwa sababu kwamba point taken. Kwa sababu kwamba mashallah. Hivi juzi hapa nali Diamond ndo aliwapeleka watoto wake kule, alafu akasema watu kwamba wamesikia pia na sauti ya Zari, eh?
Kwamba Zari kwa mbali alikuwa anasikika anaongea. Kwa maana yake huenda alikuwepo pia kwa sababu sio wale watoto wadogo, kuna vitu ambavyo unavitaka, yeye pia anaweza kuwa kama vile instructor anaelekeza kwamba hichi hapo, chukueni hicho, hiki na hiki, hiki na hiki, anakuwa anaelekeza akawa anachukua ambavyo wanavitaka. Lakini mara nyingi alikuwa anaonekana ni Mondi na wale watoto wawili, lakini wenyewe wanasema kwamba Nila alisikika akimuita mama, si ni nini, labda yule muuzaji. Hata yule muuzaji alikuwa anamuita mama. Unajua, anambia hata heshima ya unajua zile alikuwa anamuita
Watoto heshima. Kila ambaye analingana na umri wa mama yako.
mheshimu kama mama yako.
Kwa hiyo naye pia labda alitembea bila, lakini
Au Zari alikuwa lakini hakutaka kamera. Unajua hata uongo.
anaogopa labda anaogopa Daktari labda atajisikia vibaya. Kwa hiyo ndio hivyo bana, Uncle SHAMTE anaonyesha kwamba ni jinsi gani hawa watu wawili wanapendana. Kwa maana yake hata wenyewe wanajua kabisa kwamba Mondi anampenda sana Tiffa, mtoto wake Tiffa kuliko hata Nillan.
Mtoto wake ya.
Kwa sababu unajua yani hawa wawili mtoto anampenda baba na baba anaonekana pia na respond, yani ile muonekano tu wa Mondi yani kwa yule mtoto wa kike ni mkubwa sana tofauti na kwa Nillan, japokuwa wote ni watoto wake na anawapenda, lakini kuna mwingine ambaye anampenda zaidi, uwezo wote kufanana upendo.
Kweli.
Kwa maana yake
Hata kwenye familia tu. Hata kama mkiwa watoto watatu.
Yep.
Kuna mtoto ambaye hata wewe ukikaa mtoto wa tatu hata changalia labda baba anavyompenda mtoto wa kwanza. Hapa hata mimi napelea hapa.
Kwa unaona kabisa ni
Mtu kila kitu, Johnny, kila kitu, utafuata
utafuata kitu fulani. Yani maelekezo ya pela, wewe ndio hao wenzako ovyo kabisa hao. Wenzako kidogo ndio vizuri, utaelekeza nyie msikilizeni huyu hapa, alafu ndo mdogo anaambiwa wakubwa msikilize huyu. Ataelekeza jinsi ya kupanda kuweka mbolea kwenye mchicha hapo. Kwa hiyo inakuwa hapo ni changamoto sana. Kwa hiyo hapo ni love kiukweli, ni upendo wa hali ya juu sana.
Yeah, pendo wa dhati.
Kwa maana yake Mondi
Afanye sasa aje hata waishi Tanzania bwana, toke kule.
basi bado wadogo na shule nini, unajua afu bado watoto wa mama. Yaani ule kuwatoa sasa hivi wale unaweza kuwachukua wakaja, lakini sasa utaweza kuwa nani, afu bado na harakati nyingi.
Watasumbua. Amesema peleka boarding kule, kaa huko.
Bado na harakati nyingi. Unajua mtoto yule ameshazoea, watoto wa mama wanataka kwenda
Anawapeleka hata kwa Hamisa pale.
sasa tena anza kuongea vitu vingine kabisa. Nataka hiyo kesi.
Hamisa kuna mtoto wa Mondi pia pale anasoma. Wote wanajiunga, wanakuwa wanaenda.
Yaani hapo Zari kabisa, Zari kwamba si watoto wake ameenda kule, sitakuwa ni mgogoro mkubwa sana. Yaani kitu ambacho
Mimi bado nipo.
yani kwanza itawezekana, itakaa itoke, ila inaweza katokea, siseme sana kwa sababu ya Mungu ni mengi.
Mungu mimi.
Mungu anabadilisha mtu dakika moja, mtu anabadilisha roho yake na mtu yani unajua zile mtu anabadilisha roho yake na kuwa roho safi, anasema mimi namwamini Hamisa, mpeni tu anilelee watoto, sina shida. Lakini timu zale wataandama, huyo si nini ni pugi mara nini mara uwanga, vitu kama vile, lakini yashagapita yote yale.
Ni kweli.
Changamoto ambazo ashapitia Hamisa, si.
Ndio maana akasema kwamba hadi kuna changamoto zilikuwa zinamkuza awe mkubwa kuliko umri wake.
Ya, kwa sababu kwa mfano maskendo ya uchawi ya mwaka juzi yale alikuwa bado mdogo.
Maanake so atakiwa awe mkubwa.
Kwa sababu sasa hivi miaka 26, kipindi ile skendo zile za mauchawi uchawi alikuwa na miaka 24, 23 sijui.
24.
Ana watu wana afu mtu mchawi bado maana 23 ni mtu mdogo sana.
Alafu mtu anamwambia mchawi.
Mchawi tena Instagram, na vyombo vya habari vinatangaza, vinaanza ku jamani Hamisa voice note ya sambaa ikisikika anataka kwenda kufanya kile hiki. Sasa unajikuta mtu unapata image ambayo bado mdogo, alafu unakutana na changamoto kubwa sana, inabidi ukue kabla ya umri wako.
Uwe mkubwa kuliko umri. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa. Ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.